Kuna kijana nilikutana naye juzi, ananiambia, "E bwana, ninawashukuru sana NMB."
Ndio. Kabisa.
Nikamwambia, "Unawashukuru kitu gani?" Akasema, "Unajua bwana, kwetu sisi tumezaliwa hau wawili tu.
Wawili eh.
Mimi nilipomaliza kidato cha tano nilishindwa kuendelea kwa sababu nilifaulu, pesa sikuwa nayo."
Pesa sikuwa. Okay.
Umeona eh? Mdogo yangu na yenyewe imefaulu, umepata sijui wani ya ngapi hiyo, sikushika alisema ni ngapi.
Ndio.
Lakini tukaanza kukata tamaa, tukaanza kujiuliza, kwani sisi Mungu ametufanyia kitu gani? Tunafaulu form 5 kwenda form 5 hatuendi. Lakini akasema nilivyosikiliza radio Kili FM bana, nikasikia mnazungumzia masuala ya NMB benki kwa sala ya kwenda skuli.
Eh.
Tukafuatilia chapu chapu tukajaza fomu.
Eh. Jamaa wangu anafurahi sana kumuona bwana. Vitu vyake huyu. Ambavyo vinanifanya nisikie raha sana kumuona. Sasa hii unayoizungumza ni nzuri sana kwa sababu sasa hivi bwana, mzazi, mlezi, sasa hivi kijana anapomaliza masomo yake, kama huna uwezo basi usikae nyumbani. Kama amefanya vizuri yeye kijana, una nafasi kubwa. Umezungumza vizuri, mimi niende moja kwa moja katika vigezo vile.
Pointi.
Sasa kwa kidato cha 5 na 6 wanahitajika wanafunzi 150.
Ndio. 150.
Wenye ufaulu upi sasa? Waliofanya vizuri katika masomo yao daraja la kwanza, hapa naangalia daraja la kwanza pointi 7 mpaka 14.
Okay.
Ehe, waliofanya vizuri katika daraja la kwanza pointi 7 mpaka 14.
Point
Hii ni katika upande wa kidato cha 5 na 6.
7 mpaka 14. Okay.
Sasa hapa watahitajika wanafunzi 150 ambapo ufadhili utahusisha ada, nauli za kwenda na kurudi, vifaa vya shule, fedha za kujikimu, bima ya afya, gharama zingine kama itakavyokuwa imeainishwa na moja ya shule ambayo itakayokuwa mtoto ama mwanafunzi atakuwa ameiona ama ameipata. Lakini tuende katika upande wa shahada ya kwanza. Katika upande wa shahada ya kwanza sasa pale hapa nazungumzia kwa ndugu zetu wale ambao wanatamani kwenda chuo na nini na nini. Hapa sasa vigezo ni kwamba hakikisha kabisa awe na pointi 3 mpaka 7.
3 mpaka 7.
Ehe, ufadhili utahusisha ada, fedha za kujikimu, fedha kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, gharama zote pia ambazo zitalipwa na chuo, lakini vile vile vifaa vya shule.
Okay.
Nazungumzia hapa kompyuta mpakato pia itahusishwa humo ndani katika ufadhili huo, na vigezo ndio hivyo nilivyokuambia, mwanafunzi lazima awe na daraja la kwanza pointi 3 mpaka 7. Sasa katika upande wa kidato cha 5, namna ya kuweza kufika kuchukua fomu pale ufadhili uweze kupata vizuri, tembelea tawi lolote la NMB ambalo lipo karibu na wewe, alafu chukua fomu yako ya maombi ambayo utakuwa ukirudisha kwenye tawi hilo la NMB baada ya kuijaza. Au unaweza ukatembelea tovuti ya foundation.nmbbank.co.tz kwenye sehemu ya maombi pia pale ya A level pale, basi upakue fomu hiyo ya A level utaijaza, kisha utairudisha kwenye tawi la NMB ambalo lipo karibu yako.
Sawa.
Katika upande wa shahada pia tembelea website ya foundation, foundation.nmbbank.co.tz na utafanya application moja kwa moja, na dirisha la maombi litakuwa wazi mpaka mwezi wa 9 mwaka 2022, kuwapa nafasi wale wanafunzi ambao pia wanamaliza kidato cha 6 wenye kufanya maombi pia. Kwa mchongo upo hivyo kutoka NMB Bank, mambo yako matamu sana.
Tunashukuru sana NMB Benki kwa udhamini wao mkubwa kabisa ambao umefanya sasa wanafunzi wa kwende skuli.
Naam.
Sio kukaa tena unapata wani unakaa nyumbani, marufuku. Nenda shule, NMB wanataka uende shule upate elimu, maisha yaende mbele kabisa.